Cha Kasarani jijini Nairobi kutambua simu zao zilizoibwa baada ya polisi kunasa simu zaidi ya 275 za wizi. Hii ni baada ya zaidi ya simu 200 zinazokadiriwa zenye thamani ya shilingi milioni 10 kunaswa hapa jijini Nairobi kwa kile maafisa usalama wanashuku kuwa ni genge la wizi wanaoshiriki wizi wa simu. Mshukiwa mmoja wa uhalifu alikamatwa na maafisa wa usalama kabla ya kuwafichulia polisi alikoficha simu hizo nyumbani kwake. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Kituoni Kasarani jijini Nairobi, mamia ya Wakenya katika harakati za kutafuta simu zao zilizokuwa zimepotea. Polisi walinasa idadi ya simu 275, nyingi zikiwa ni aina ya iPhone, na kuwatia mbaroni washukiwa wanne. Anthony Orlando, ambaye ni mshukiwa mkuu katika wizi huo, aliwaelekeza maafisa wa usalama nyumbani kwake ambako simu hizo zilinaswa. Mshirika wake wa karibu Cephas Yungai akitiwa mbaroni eneo la Githurai katika operesheni ya kukabiliana na ongezeko la wizi nchini.
Sasa kumpata mshukiwa mmoja ambaye anaitwa Anthony Orlando na jina la mtaa anaitwa Bobby Engineer, ambaye tulikuwa tunamshuku ni mtenda uhalifu. Wakati tulimshika na tukakuja hapa kwa ofisi ya DCI, tuliweza kumhoji na tukarudi kwa nyumba yake ambako tuliweza kupata simu 275 ambazo tuliweza kuleta mpaka hapa kwa station, na tukaambia wananchi waweze kukuja leo ili waweze kuzitambua simu zao.
Kituo cha polisi cha Kasarani kikishuhudia shughuli si haba, mamia ya wananchi waliopoteza simu zao mikononi mwa wezi wakiitikia mwito wa OCPD Anthony Mbogo wa kufika kituoni humo kuzitambua simu hizo. Francis Mraithi akiwa mmoja wao. Mbogo akitoa onyo kwa wahalifu wanaohangaisha wananchi kuwa serikali i macho na itawakomesha iwapo hawataacha vitendo vyao vya kigaidi.
Ningependa kuambia wananchi ya kwamba tuko macho kama officers wa polisi ili kuweza kuhakikisha ya kwamba huu uhalifu umeisha kabisa katika Nairobi hii na hasa katika hii sub county ya Kasarani. Na ningependa wananchi wakati wanaenda kazi zao za kawaida wasiwe na hofu, kwa sababu security iko. Lakini wale vijana ambao wanahusika katika wizi huu tutawachukulia hatua kali, na tunaendelea na hiyo operation mpaka tuhakikisha kwamba tumemaliza huu uhalifu.
Wakati huo Mbogo amebaini polisi wamemtia mbaroni Joseph Wagethi Njenga mwenye umri wa miaka 58 kwa kumdunga visu na kumuua mwanamke mmoja waliyepatana naye katika eneo la burudani. Visa vya wizi wa mabavu vimekuwa vikigonga vichwa vya habari nchini huku serikali ikikaza kamba kuimarisha usalama. Henry Tende, LookUp TV.
Na asante sana Henry Tende.